Mtazamaji, hii ni Amashi Online TV. Kama unaungana nasi kwa mara ya kwanza kabisa, usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni juu ya hiki ambacho nimekuwekea hewani. Mimi ni Martini Steven Mhina. Chama cha Mapinduzi kata ya Vugiri Septemba 17, 2025 kimezindua rasmi kampeni zake za kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025 wa kuchagua madiwani, wabunge pamoja na rais. Akiwaombea kura wagombea wa chama hicho, mwenyekiti wa CCM kata ya Vugiri ndugu Yohana Chakusaga amesema.
Ndugu zangu, mimi niseme tu kwamba chama chetu kinaingia katika uchaguzi mkuu mwaka huu. Dunia nzima inajua kwamba huko Tanzania kuna kivumbi kikubwa sana cha uchaguzi, lakini macho yao na masikio yao wanaangalia Dr. Samia atafanyaje. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamefunga kibwebwe, hakuna kuangusha kura wala kuharibu kura yako, sijui umpe nani, umedanganyika. Kura zote tumpe Rais Samia, kura zote tumpe mbunge wetu, kura zote tumpe Ramadhani. Ramadhani tukimpa kura, na sio kura tu, tumsaidie, tuungane naye, tupendane naye. Tukimwekea kigunzi hakutakuwa na maana yoyote. Kazi kubwa ni kusaidiana na kazi kubwa ni kuelewana na upendo ndani yake. Kwa hivi hivyo tulivyo tu inaonyesha upendo mkubwa, inaonyesha mashirikiano makubwa katika kata yetu. Tuwe pamoja.
Akiwaomba kura wakazi wa kata ya Vugiri, mgombea wa udiwani ndugu Ramadhani Mandia almaarufu Revo amewaahidi wananchi kuwa endapo watampigia kura za ushindi atakwenda kuhakikisha miradi iliyokamilika inasimamiwa na kutoa huduma stahiki. Miradi ambayo haikukamilika atahakikisha inakwenda kukamilika kwa wakati na kwa ubora, lakini pia kuleta miradi mipya ya elimu, kuhakikisha kina mama, vijana na walemavu wananufaika na mikopo ya 10% kutoka halmashauri, lakini pia kuhamasisha kilimo na ufugaji wa kisasa.
Tunabuni namna ya kuhama kwenye kilimo cha kutegemea mvua kwenda kwenye kilimo cha umwagiliaji. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hili wenzetu wameanza kule kwa Masimba. Leo ukifika watoto wanaanza kuwanalima tangawizi, wanatumia maji kumwagilizia. Hili linawezekana kwenye kata yetu hii, na hali ya sasa hivi ndivyo tunahitaji twende huko, tuingie kwenye kilimo ambacho tuna uwezo wa kuvuna hata kama mvua haijanyesha. Tuingie pia kwenye ufugaji ambao tuna uwezo wa kukamua maziwa, tuna uwezo wa kulea mifugo hata kama eneo kwenda kuchungia hayapo. Tunaendaje huko? Ni kuanzisha kilimo na ufugaji wa kisasa ili tuweze kuendelea kuinua uchumi wetu wa mtu mmoja mmoja pamoja na uchumi wetu wa kata. Dunia ya leo, elimu ndio silaha pekee ambayo inaweza ikaleta mageuzi kwenye jamii yetu pasipo umwagaji wa damu. Kwa hiyo tuna nafasi na tuna ulazima kuhakikisha kwamba elimu kwenye kata yetu tunaisimamia na tolewa katika ubora wake uliostahiki, na hii ni kazi ambayo tutaifanya tukimchagua Ramadhani Mandia. Lakini pia tuna shule zetu katika miundo mbinu, nyingine ni za muda mrefu zinahitaji kufanyia ukarabati, lakini kuna nyingine pia hakuna maeneo toshelezaji, tunahitaji kuweka miradi humu. Kazi hii mkinichagua Ramadhani Mandia na mkinichagulia na mbunge Mheshimiwa Timotheo Mnzava pamoja na Rais wetu Samia Suluhu Hassan, tutaenda kuhakikisha tunaboresha swala la elimu kwenye kata yetu.
Nao baadhi ya wananchi waliojitokeza katika ufunguzi wa kampeni hizo za Chama cha Mapinduzi kata ya Vugiri wamesema.
Kwa majina anaitwa Migdad Abdani, ni mwenyezi wa kijiji cha Masimba, kata ya Vugiri. Ahadi mojawapo ni kuhusu swala la elimu. Hii swala la elimu limenigusa sana kwa sababu vijana wengi sana wanamaliza form 4 wakiwa wamepata zero au wamefeli sana. Lakini ndugu Lama ametuhakikishia kuwa akipita atasapotiana akiwa na mbunge na mheshimiwa rais, vijana waweze kupata elimu safi na waweze kupata ufaulu mzuri. Ndugu Lama namshauri akipita hizi ahadi zake azifanye kwa vitendo na sio kwa maneno.
Jina langu naitwa Blandina Madame, ni mzaliwa wa kijiji cha Vugiri. Ushauri wangu kwa wagombea, maelezo yao kwa kweli ni mazuri. Kama watatutendea haki kwa yale waliotuelezea, itakuwa ni vizuri zaidi. Ushauri wangu ni kwamba changamoto zetu Ni kama zile zile za miaka iliyopita, maana hata madiwani waliopita tulikuwa tuna changamoto za barabara, mashule, umeme. Kwa hiyo kama hivyo miundombinu muhimu kama hizo zitafanyiwa kazi na mgombea wetu wa udiwani na wa mbunge, kwa kweli wananchi tutakuwa tunaishi maisha mazuri sana.
Na kwa jina ni Aren Vitaris Butu, tawi la Mlalo. Mgombea yuko vizuri sana na muunga mkono. Kero kubwa ni kuomba mgombea ubunge Mheshimiwa Timotheo Mnzava akapambane na jukumu ambalo linakabili wana kata ya Vugiri, hususan swala la kufungwa viwanda vya Mbanguru na Didila. Swala la changamoto la vijana ni kwamba wamenyanyasika kipindi kirefu cha kukatwa mafao ya uzeni chini ya miaka 38 ambao si halali. Namuomba Mheshimiwa Timotheo Mnzava akapambana nalo ile endapo aweze kutoa hilo swala la mafao ya uzeni waliokatwa chini ya miaka 38 ambao si halali.
Kwa jina naitwa Abbas Mohamed Zwakuru, ni mkazi wa kijiji cha Old ya Mbangulu, kata ya Vugiri.
Kwa kweli kwa hali hii ambayo tumeona diwani wetu sera zake ambazo amezielezea zimegusa mioyo yetu, kwa sababu kuna baadhi ya kero, kwa mfano barabara ya Old ya Mbangulu, yani kiujumla haipitiki kwa wakati. Alafu ukienda kuangalia kituo cha afya kijiji kizima cha Old ya Mbangulu, sisi hatuna hata kituo cha afya. Tuna vitongoji vitano, lakini pia tuna wakazi wengi sana wakina mama wanajifungulia njiani. Ninachoomba kwa diwani wetu, au kero yangu kubwa kwa diwani wetu, hili akalione liwe ni la kwanza kabisa, wakina mama wasijifungulie njiani, maana wakijifungulia njiani chama chetu cha Mapinduzi kinadhalilika, kwa sababu wote wote sisi tunalinga tunatamba kwa ajili ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa imani yangu ni kwamba kupitia diwani tuliompata ndugu yetu anaweza akatutendea mazuri kwa jinsi alivyokuwa amejinadi, kero zetu amezigusa vizuri, naamini atatutendea vizuri.
Ikumbukwe kuwa wananchi wote wa Tanzania waliokidhi vigezo Oktoba 29, 2025 wanatarajiwa kushiriki zoezi la uchaguzi mkuu wa kumchagua rais, wabunge, madiwani kwa hapa nchini Tanzania. Zoezi hili hufanyika kila baada ya miaka 5. Kutoka katika milima hii ya Vugiri iliyopo tarafa ya Bungu, halmashauri ya wilaya ya Korogwe, mimi ni Martin Steven Mhina.